Kupitia kipindi cha Mashamshamu, Idris Kitaa, Juma Lokole pamoja na Dida Shaibu wameweza kutia neno, wakafunguka kuhusiana na zile tuhuma ambazo ameendelea kuzitoa Mwijaku kwenda kwa Harmonize, Kajala pamoja na Paula, ambao saizi wako bize kinomanoma kufanya ya kwao, huku Mwijaku akiendelea kuwapaka matope kwa madai kwamba wanatumiwa vibaya na Harmonize kwa sababu ya umaskini wao, na Harmonize amekuwa akifanya vitu vya ajabu sana kwa sababu analala nao chumba kimoja, anaamka nao ili tu wao wapate mkate wa kila siku na vitu kama hizo. Of course wao wameshindwa kulivumilia hili na imebidi walifungukie kupitia kipindi cha Mashamsham. Kila mmoja akafunguka dukuduku lake, huku wote wakionekana kutupa lawama kwa Mwijaku wakidai hata yeye anaye mtoto wa kike binti Marichui ambaye anakuwa na anayoyafanya leo kwa binti wa watu ka Paula, huenda kesho pia yakamtokea binti yake Marichui. So ajiandae tu kwa sababu kalma itafanya kazi yake. Of course Mwijaku amekuwa na kawaida ya kuropoka vitu vingi sana, lakini pia mostly amekuwa akifanya kwa ajili tu ya kuwaumiza watu. Sasa saizi anamng'ang'aniza Paula kuwa kwenye mahusiano na Mwijaku na Harmonize, na ni jambo ambalo wengi wameshindwa kuliaccept, huku wakisema hata kama wanatamaa kiasi gani Paula na Kajala isingeweza kufikia hatua ya wao kuwa kwenye mahusiano na mtu mmoja kwa ajili tu ya umkate wa kila siku. Of course Dida anasema yeye kama mzazi mwenye mtoto wa kike ameumizwa sana na hiki, na haya ambayo anayoongea Mwijaku huenda kwake akawa madogo, lakini akawa akijua yanamuharibu kisaikolojia Paula ambaye anapitia hardship za hapa na pale kwa sababu tu ya kuonekana kuyakubali mahusiano ya mama yake na baba yake. Juma Lokole licha ya kudai hamfahamu Kajala, lakini pia yeye amekuwa sambamba na Dida Shaibu na kutetea kwamba kweli kwa anayoyafanya amevuka mipaka, na asipoangalia haya yote ambayo anayafanya, ipo siku yatampeleka matatizoni na huenda yakamfanya apitie vitu vingi vigumu vikubwa zaidi, na so akae kwa kutulia na kujipanga, kwa sababu huenda yajayo yakafurahisha kwa upande wake. Watu wengi wamefunguka vitu mbalimbali, lakini wengi wao wameonekana kuchukizwa sana na kila kitu ambacho kinaendelea, huku kwa upande wa pili Kajala akionekana kuendelea tu kuenjoy na kufurahia maisha na Harmonize licha ya watu kuendelea kumsimanga hapa na pale. Ameendelea pia kumnunulia Harmonize zawadi za hapa na pale, huku baadhi ya watu kwenye mitandao ya kijamii wakiendelea kudai anapalilia ugari wake, hataki kumpoteza Harmonize, na so ili kuyaziba maneno ya watu ambayo yanaendelea kusemwa, ameamua kumfanyia visurprise vya hapa na pale Harmonize ili asiendelee kusikiliza. Lakini pia kwa upande wa pili ameendelea pia kutupa madongo kwake Mwijaku, akimchana hapa na pale kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo ameendelea kuvizusha. Na kama mnakumbuka mwanzo alidai Mwijaku anayasema ya wenzie, wakati huo huo anasahau yeye ana mengi nyuma ya pazia, na watu wakitaka kuyafunguka kumuhusu yeye huenda ndiye akaonekana wa ajabu kuliko wote ambao amekaa akiwazungumzia. Lakini pia tofauti na hivyo, kuna ujumbe mwingine ambao ameushare na ukageuka gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, ukienda moja kwa moja kwake Mwijaku ambaye amemchefua kinoma noma, na hivyo akashindwa kukaa kimya na kuamua kujibu mapigo kwa kufunguka hicho kitu ambacho ameamua kukifunguka, kuonyesha kabisa dhahiri amekerwa na kila kitu ambacho Mwijaku ameendelea kukifanya.
Kajala kuna ujumbe mwingine ameandika akisema, once you have matured you will realize that silence is more important than proving a point. Anasema Siku ambayo utakuwa vizuri ni siku ambayo utakubali kwamba ukimya ni jambo zuri zaidi kuliko kuwadhihirishia watu kwamba kila kinachosemwa ni unahitaji kujielezea. So hayo ni maneno ya Kajala akiwa anajaribu kuwaeleza waja kwamba hana sababu ya kujieleza kuhusiana na kila kitu ambacho Mwijaku anamdhuria, ladha ana prefer kuwa kimya ili Mwijaku roporopo aendelee kuonekana mjinga, kwa sababu anaendelea kujichulia mwenyewe, anaendelea kujishushia heshima mwenyewe na anaendelea kujidhalilisha kwa kuendelea kunanga na kuongea vitu mbalimbali kwa minajili ya kulivunja penzi la Harmonize na bibie Kajala. Raundi hii Kajala ameprefer kusimama kidedea na Harmonize na hataki kusikia la mwazini wala la mnadiswara na radha. Amekubali kabisa kusikia furaha kwenye penzi lake jipya na Harmonize kwa sababu alimpoteza once na sasa hataki kumpoteza kwa mara ya pili, especially kwa sababu tu ya maneno ya watu kwenye mitandao ya kijamii. So far so good, kuna vitu vingi ambavyo vipo kwenye mitandao ya kijamii na hivi vitu vimeendelea kusababisha mistori ya hapa na pale, lakini pia muda huo huo vimeendelea kufanya vitu viwe vingi, japokuwa muda ndio umekuwa hautoshi. Na kitu kingine, watu kwenye mitandao ya kijamii wanahoji kwa nini Harmonize hafanyi lolote kile licha ya Mwijaku kumporomoshia maneno ya hapa na pale na vitu kama hizo. Na of course wengine wanahoji imekuwa ni kawaida ya Harmonize kugombana na watu na maybe Kajala ndiye sababu, na ndio maana saizi zile cycle za watu ambao amekuwa nao Mwijaku zinazidi kudidimia, huku only family ambayo anabaki nayo inakuwa Kajala pamoja na mtoto wake Paula. Itakuwaje? Mie kiufupi kwa sasa sijui, ila tu nikwambie nina uhakika kabisa endapo nitajua kuna lolote jipya limetokea kwa haraka sana nakwambia sito hesitate kupitia hapa ili nihakikishe na kujuza hata wewe ambaye umetenga muda wako kupita hapa kunifuatilia mimi ambaye nimekusogezea story mob kutoka sehemu mbalimbali. Sasa ili uwe wa kwanza kujua kila kitu ambacho mie nitakusogezea, utakachotakiwa kufanya mpenzi mtizamaji, so chengine bali tu ni wewe kuchagua kubaki na mimi hapa. Subscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unafahamu fika kwa uwazi. Endapo tu utafanya hivyo, ndo kitu pekee ambacho actually mimi kwa upande wangu lazima tu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya. Tafadhali usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Nakupenda sana na kuthamini sana, ila tu ndo hivyo kwa hivi sasa mie sidhani kama kuna jambo lingine ambalo natakiwa kushare na wewe.